Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na mtazamaji wa Costa TV, tunakuletea updates ya masikitiko zaidi katika taifa la Tanzania. Hakika ni kubwa na inasikitisha sana, lakini kabla tuja kueleza, tunakukumbusha tu usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel hii ya Costa TV ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Bwana, taarifa ambazo zimetufikia mezani, mbunge wa Mheshimiwa Faustine Ndugulile ambaye alikuwa amefanya makubwa katika taifa la Tanzania kule Kigamboni na katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sasa hivi akiwa na nafasi kubwa kabisa duniani, amefariki dunia. Taarifa ambazo zimetufikia punde zinaelezwa kwamba amefariki dunia, amefariki dunia. Zinaumiza, zinasikitisha, majonzi na simanzi katika taifa la Tanzania. Ni taarifa hii kubwa ya huzuni ya masikitiko. Faustine Ndugulile hatunaye tena. Ikumbukwe tu Faustine Ndugulile ama Faustine Herbert Ndugulile alizaliwa tarehe 31 Machi mwaka 1969 Tanzania, na amefanya makubwa katika Chama cha Mapinduzi CCM na kule bungeni pia Dodoma akiwakilisha vyema Kigamboni, lakini sasa pia akiwa katika nafasi kubwa kabisa duniani. Kwa hiyo taarifa ambazo zimetufikia ni hizo, Faustine Ndugulile amefariki dunia. Costa TV tunatoa pole kwa wote ambao wamefiwa ama kufikwa na msiba huu, hususan kwa taifa la Tanzania na duniani kote. Hakika ameacha alama kubwa. Taarifa ambayo imewekwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ndio imethibitisha kufariki kwa Faustine Ndugulile. Hii ni Costa TV, endelea kuwa nasi, usiache kabisa kusubscribe channel yako ili kupata taarifa hizi mbalimbali. Asante.